Ndani ya Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo, kama tulivyokuwa tumeanza pale awali, mimi pamoja na Uncle Jimmy James Tem. Sasa ni wakati mwafaka kabisa kwenda kumsikiliza Dr. Mimi pamoja na wewe, na kwa pamoja, kwa umoja tutajifunza na kuelewa na kutambua. Hiki ni kinywa cha mtumishi wa Mungu kikinena nasi, na anayenena ni Mungu mwenyewe. Karibu sana Dokta.
Asante brother, thank you.
Habari ya familia, habari ya Jumapili
Salama kabisa kwako wote, tunamshukuru Mungu.
za tangu tulipoachana last week.
Safi kabisa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tunasisitiza tofauti iliyopo kati ya sauti yenye vishawishi, sauti binafsi na sauti yenye maana, na tulifafanua mambo kwa kina kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na leo tuendelee kidogo, kwani ni sekta nyeti when it comes to akili, sauti. Kumbuka tusisitiza sauti sio lugha. Sauti ni maana inayotembea ndani ya mlio, ni vibration, na ndani mwake ni kama wimbi, ndani mwake kuna maana, na hiyo maana ndio tunaoita sauti. Sauti ni chombo kinachosafirisha maana. Now basically tunapoongelea mambo ya sauti, difference kubwa sana kisauti ni impressive voice, sauti yenye vishawishi. Wasomaji wa maandiko matakatifu, Biblia, Qurani, mnakumbuka bustani mwa Edeni kulikuwa na scene gani ilitokea? Sauti ya vishawishi ilipoingia, mambo yalibadilika. Hadi leo tupo katika dunia kama tulivyo kwa sababu ya sauti yenye vishawishi. Na awali ya yote ningalipenda ningamwomba Brother Samsa Sali atusomee Yohana 8:44. Leo tutaongelea impressive voice kidogo na quote. Tunasema quote kama nukuu. Setana, setana kisayansi, Kiswahili wanaita shetani, Ibilisi, Kiingereza wanamuita devil. Leo tutaongelea kidogo, kwani ndiye anayefanya kazi katika sekta ya sauti ya vishawishi. Na mara nyingi watu hatupati shida na masuala ya Mungu. Shida kubwa katika maisha ya wanadamu ni tafsiri ya setana kisayansi. Shetani, ibilisi, devil, tafsiri tulio nao kuhusu huyo ni kinyume mno. Ndio maana hadi leo tunapigana na hewa. Hauelewi unapigana vipi. Usipoelewa maana utapoteza maana. Leo hii tangia mwanadamu atumie 10% ya ubongo wake kuanza kufanya discoveries, hadi leo, ndugu mtazamaji, hatuvuki pale. Ni nadra wanadamu wanaofanya ugunduzi wa mambo makuu kisayansi and so on ni wale ambao wanatumia at best 10% ya ubongo wao. Lakini tukisema 10% tusisahau 90 bado hatutumii ubongo wetu ipasavyo. Kisa tangia tugundue moto tunaanza kuendelea, tunabaki pale pale katika kutengeneza majira ya kujiokoa na maisha. Kuyaishi ni shida, kwani tunajua tu pain, maumivu ndio tunajua. Tunajua survival, inabidi nijitahidi ili nisife njaa, nijitahidi ili mimi nisiwe na shida, nisikose vitu. Kwa hiyo tuko pale pale wanadamu kwa asilimia kubwa tunazunguka hapo hapo. Na hata imani ni sayansi sawa na sayansi katika dunia hii, ila imani ni sayansi isiyo deal na vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwa hiyo moja kwa moja imani ilikuja kwa lengo la kututoa nje ya mata, tuwe in control ya mambo, tusiwe ndani ya mambo, bali tuwe in control. Kuna swala lingine, mmoja wa wanafunzi alisema, alinitaarifu kwamba YouTube waliuliza, mtu aliuliza, je, kwa hiyo wachawi hawapo? Ndugu mtazamaji, wachawi ni matokeo. Wachawi ni matokeo. Neno uchawi ni matokeo ya kuwepo kwa Ibilisi. Na ukisema Matatizo mengi tunayoyaongelea, ushirikina ni matokeo. Somo letu linasema ukweli wa maisha. Kwa hiyo hatudili na matokeo, tunadili na sababu ya matokeo. Ukiwa unaangalia sana matokeo, utabaki katika sekta ya kulalamika na mshangao. Wanaoangalia matokeo ndio walalamishi na ndio wenye kushangaa kila wakati. Ukiona matokeo, uelewe ya kwamba kuna sababu kwa matokeo. Ukiona ili upate matokeo ya mtihani, inabidi uangalie sababu ya matokeo. Ndio unaweka utengeneza marks, unasema unaita hayo matokeo. Yesu Kristo alipokuja alisema mwenyewe kwamba nimeleta kweli. Kweli ni sababu. Ukielewa sababu kwa matokeo, umeshakwenda sawa. Dunia tumezoea kuongelea mambo ambayo yako consequential. Inabidi tujifunze kuinuka kuongelea mambo ambayo yako sequential. Hapa hatumuongelee, mimi ni mwanasayansi, na tunavyoongea hatuongelei mambo kwa matokeo tunayoyaona. Hatuongelei ugonjwa kama ugonjwa. Sisi hapa tunarudi kwenye sababu za ugonjwa. Kwa hiyo hatuongelei matokeo ya shetani, bali tunaongelea shetani mwenyewe kama nyanja inayofanya kazi, kwani tunavyomtafsiri hata Mungu amtafsiri hivyo. Ndio maana hadi leo shetani yupo. Bwana Yesu alikutana nao hapo Gadara, anataka kuwatoa kwa wale jamaa walivyomtambua Yesu, walimuomba Yesu na wakadiscuss naye kabisa, kwa nini umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu? Wanajua wakati wao. You see that? Na Yesu akawaambia basi mnataka nini? Akasema utupeleke kwa nguruwe. Wakaenda akawaruhusu, walinegotiate vizuri, deal ikakubalika. Lakini wao ndio wameleta proposal, kwa sababu Yesu aliwavamia, muda wao bado.
Na wao ndio kuja na proposal.
Ibilisi anajua muda wake. Ndugu mtazamaji, kama kungalikuwa na sisi tunajiita watumishi waaminifu and so on, shetani aliasi mara moja tu kwa mujibu wa maandiko, na tunarefer kwa maandiko ili nisije hapa kama mwanasayansi sana, na mimi ni muumini wa Mungu. Kwa hiyo inabidi twende tunarejea kwenye maandiko matakatifu. Basically sisi tuna claim kwa watumishi wa Mungu waaminifu, manabii, watume, sijui wachungaji, wainjilisti, walimu, lakini mara nyingi tunapita pita pembeni pembeni. Lakini shetani hajahasi mara ya pili. Wakati wa maisha ya Ayubu alikwenda kwa Ayubu, kwa Mungu kumuomba ruhusa. Akamwambia kwanza, huyo Ayubu anakutumikia kwa sababu umembariki. Mungu alimpa ruhusa. Mambo yote shetani alifanya maishani mwa Ayubu aliruhusiwa na mipaka aliwekewa. Lakini sisi tunaovuka mipaka, tunavyopiga kelele kana kwamba tuna fight tusichojua. Na ndio maana watu ambao wanajicommit kufight shetani ndio wenye shida zaidi maishani. Watu ambao wanaelewa shetani anafanyaje kazi ndio washindi. Tusome hapo Brother Samuel Sasali atusomee.
Yohana.
Ndugu mtazamaji, Yohana 8:48. Naomba tuwe makini kwani ni sekta ambayo ni controversial. Nasisitiza, wachawi wapo lakini hatuwaongelee kwani ni matokeo. Ushirikina upo, hatuongelee kwani ni matokeo. Tunaongelea sababu ya mambo yote yale kuwepo. Na hata wachawi, washirikina, tunaoita wachawi, washirikina, watu, mambo impact yao inafanya kazi kwa wale ambao hawako katika mkao wa usikivu kwa sauti iliyo chanya au yenye maana. Wanaokaa mkao wa kuwa impressed, ambao sauti ya vishawishi inafanya kazi maishani mwao, ndio wanaoathirika na uchawi, ndio wanaoathirika na ushirikina. Lakini waliokaa chini ya sauti ya kimungu, uwezo kumtabiria, kwani yeye mwenyewe ni unabii. Uwezo katabiri unabii kwa unabii. Ndio maana tunasema vision inaweza ikawa averted, ndoto inaweza ikawa averted, lakini prophecy haiwezi kuwa averted. Sasa watu ambao wako katika sauti yenye maana wanakuwa prophetic. Mwenyewe ni prophecy, kama alivyokuwa Bwana Yesu, yeye mwenyewe ni prophecy.
See that? So level hiyo kufikia na manabii ambao walitumwa na Mungu, wao wenyewe walikuwa unabii. Uwezo kumtabiria tena. You see that? So walio chini ya sauti yenye maana, ushirikina uweze kumfikia wala kumuona. Na shetani pekee anaweza akamsogelea kumtest. Ilikuwa Mathayo 4, Yesu Kristo alipelekwa na Roho Mtakatifu jangwani ili ajaribiwe na Shetani ama Ibilisi. Kwa hiyo leo tupate role hiyo kidogo, sauti hiyo ya vishawishi inafanyaje kazi, imechukua muda gani? Ukielewa tu difference, ukitoka hapo tu umeingia katika sauti ya maana na maisha yanakuwa tofauti. Utakaa kwenye matokeo tena, utabaki katika sababu, na maisha yako yataendelea kudumu baada ya muda, kwani yalikuwepo kabla ya muda. Thank you brother.
Yohana 8:48 44 nasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
44. Yeah.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yenu. Msemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
Thank you brother. Asante sana. Ndugu mtazamaji, shetani ni baba wa uongo na wafuasi wake wamejaa tamaa. Tumeona element mbili nyeti. Neno uongo kwa mujibu wa kifalsafa ni impression. Sauti kishawishi ni uongo. Sijui impression ni Kiswahili kabisa kwa Kiswahili. Impression ni kishawishi, kumimpress somebody.
Yes.
Tuko wajuzi wa Kiswahili zaidi, tafsiri ya moja kwa moja hiyo, lakini Kiingereza kina, ndio maana natumia Kiingereza zaidi, impression.
Tafsiri ya moja kwa moja.
Sasa kwa wazee wetu ambao hawajui Kiingereza tutakuwa tunakosea kweli, lugha hizi zinatuletea balaa. Lakini kishawishi,
Yes, kushawishi, kumpendezesha mtu, kumuonesha kitu ambacho unataka kumuimpress.
mimi kishawishi kinakwenda vizuri.
Okay, sawa.
Waswahili ndugu zetu tunaelewa kishawishi.
Kishawishi.
Yes, kishawishi. Yaani lengo letu ndugu kuongea lugha ya kwetu kabisa ili watu wote tupate habari. Well, sauti ya vishawishi ndio sauti ya uongo. Katika philosophy au falsafa, uongo sio uongo kama tunavyotafsiri kwa watu wote. Unajua hii hapa ni recorder, ukisema ni redio ni uongo, lakini naongea pia sauti, maanake inaweza ikatoa sauti kama redio. Kwa hiyo uongo na kweli tuko katika absolution kali kulingana na mafunzo tuliojifunza siku zote. Bwana Yesu alivyokuja, watu wa Farisayo na walimuita mwongo. Watu hatuelewi maana ya uongo. Manabii wa Mungu walivyokuja, watu wengi waliita waongo. Hatuelewi maana ya uongo haswa. Uongo ni impression katika philosophy. Chochote kile kinachofanyika kinyume na uhalisi wake ndio uongo. Manake tuko katika ulimwengu wa uongo kwa asilimia kubwa. Tunaangalia ama hapa unavyotuona, tunavyoonekana, of course tumevaa nguo hizi, lakini kamera inaathiri rangi, inaathiri muonekano wetu pia na mwanga hizi. Ukikutana na sisi mtaani hatutakuwa na ngozi ya namna hii kusema kweli.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukikutana na Sasari macho hivi kabisa, yani utamuona tofauti na TV. Tuko katika ulimwengu ambao vitu vingi viko katika impression. Movie ni impression. You see, watu wengi wanacheza tofauti na mambo yalivyo.
Hivyo
Tuko katika sayari ya impression. Ina maana ukiangalia mambo mengi yanayotuzunguka, impression inatawala,
udanganyifu unataka.
udanganyifu unatawala. Yani naona umepata sasa. Umeona eh? Udanganyifu. Nadhani kuna mtu amekufunulia yuko nyumbani alikuwa anasali apate neno hilo. So udanganyifu. Udanganyifu ndio unaenea. Tunaishi katika ulimwengu wa feki. Vyote unavyoviona ndivyo sivyo. Ndio maana tunasema sisi hatuongelei machawi, sijui kwa sababu ni vitu ambavyo viko dhahiri.
Ukifuatilia sana matokeo yale utaishia na wewe kuwa mchawi. Ili uweze kusoma vyema. Tusiende na matokeo, tuangalie sababu.
Sababu.
Baba lao Ibilisi mwenyewe. Ibilisi, Brother Sam, alikuja na sauti ya udanganyifu, sauti ya vishawishi. Udanganyifu ndio unakaa vizuri sasa. Mungu akubariki sana. Salamu ya pili. Unaona? Udanganyifu. Asante ndugu mtazamaji kwa kumuombea Brother Sam sasa na mimi ili tupate ufunuo kwa lugha ya kwetu. Udanganyifu. Udanganyifu ndio umeenea. Hata ndugu naye tutizama sasa hivi. Udanganyifu unakaa sana katika maisha yako. Unajionyesha ndivyo sivyo, mwenyewe unajua ukweli. Ibilisi ni baba wa uongo. Si kwamba shetani haongei kweli.
Sio kweli.
Sio kwamba haongei kweli.
Huwa anaongea kweli.
Anaongea kweli, lakini lengo la kweli anaotumia yeye ni kukudanganya.
Kudanganya.
Ndio maana sifa yake kuu aliyopata katika Biblia takatifu, sifa ya kwanza sio nyoka tu, mwerevu. Na watu wengi wanadhani nyoka ni shetani. Make no mistake about it. Nyoka aliumbwa na Mungu kabla hata hawajaongea jina shetani. Mungu aliumba viumbe ambavyo vinatambaa, nyoka alikuwepo. See that?
Yes.
Musa alipokwenda kwa Farao, muujiza wake wa kwanza ilikuwa nyoka. Mungu alipomjia Musa alimwambia tupa nani fimbo lako chini, ikageuka nyoka. Kwa hiyo nyoka alitajwa kama Ibilisi kwa sababu ya sifa zake. Ni mpole, mtaratibu, mkanyage usome namba, mchokoze usome namba. Kwa hiyo nyoka ni mnyama tu, lakini ni metaphor. Kwa hiyo alitolewa mfano ili nyoka uangalie sifa zake zikoje, upate sifa pia za Ibilisi. Mwerevu. Mwerevu sio mpumbavu, sio mjinga, ni mwerevu. Mathayo 4, Yesu Kristo Bwana alivyopelekwa ajaribiwe na Ibilisi, huduma hiyo ya shetani inathaminika kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu, kama wewe unaamini maandiko matakatifu, leo anza kubadili mitazamo yako. Shetani sio adui, ni mpinzani. Wanadamu mara nyingi tunageuka kwa sababu upinzani na uadui uko karibu sana. Ukikosea upinzani kidogo tu nakuwa adui. Adui ni yule ambaye anataka uwe terminated, usiwepo tena kabisa. Lakini mpinzani ni yule ambaye anakuonyesha. Na watu ukiwa na akili ndugu, hata wanasiasa nini, ukiwa na akili timamu na hekima, wapinzani wanakuambia cha kufanya. Yaani mpinzani anakuchokoza, na bahati nzuri wapinzani wa dunia hii wanasema kabisa kasoro ziko wapi. Kwa hiyo ukiwa kiongozi makini, mpinzani anapoongea fanya mambo ambayo yeye anataja kasoro, upinzani wake unakufa.
Kwa maana anakusababisha kuwa bora.
Yes, anakufunulia, angalia hapa barabara mbovu, amfanye maji hapa hayapo, unapeleka maji, unatengeneza barabara, upinzani unakufa. Maanake anasaidia sana, ila adui ndio balaa.
Adui anataka umalizike kabisa.
Adui anataka usiwepo tena. You see, nimepata picha hiyo.
Yes.
Kwa hiyo Ibilisi ni adversary, ni kama Simba na Yanga, sio maadui, ni wapinzani.
Ndio.
You see that? So thamani ya Yanga Simba anayo, thamani ya Simba Yanga anayo. Ni vile vile, ni kama vile nuru na giza. Giza inasaminisha nuru, na nuru inapata hadhi yake kwa giza.
Giza.
Tofauti ile inajulikana, mmoja anasaminisha mwingine. Uwezo ukasema giza pasipo nuru, uwezo ukasema nuru pasipo giza.
Nuru pasipo giza.
Are we together on that?
Yeah.
Now, basically, ndugu mtazamaji, Ibilisi tunayemwita Ibilisi sio adui, ni mpinzani. Yesu Kristo kwa mujibu wa maandiko, huduma hiyo ya Ibilisi ya sauti ya udanganyifu ilisaminishwa kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akamchukua Yesu Kristo akampeleka ili ajaribiwe na Ibilisi. Ili ajaribiwe na Ibilisi. Alijaribiwa mara tatu. Sauti inafanya kazi.
Shetani alivyoongea mara ya kwanza, Yesu akumwambia mwongo, kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mawe yawe mkate ule. Yesu alimwambia imeandikwa, na shetani naye alikuja na imeandikwa.
Imeandikwa.
Mara ya pili, ujirushe, baba yako atatuma malaika ili kabla hata hujateguka mguu hadi ukuokoa. Imeandikwa, imeandikwa.
Imeandikwa.
Mara ya tatu, angalia mali yote hii chini yangu, ukiniabudu nitapata. Imeandikwa, imeandikwa.
Na Yesu inamaanisha hakumkatalia kwamba sio zako.
Hakuwa na mpinga kwamba mali hiyo sio zako. Hapana. Shetani ni baba wa uongo kwa sababu anajaa udanganyifu, lakini anatembea na ukweli kabisa ambao ni danganifu. You see that? Hadi Yesu aliona kabisa huyu ana quote maandiko ndivyo hivyo yalivyoandikwa, ila nyuma yake kuna nini?
Yake. Mm.
Ndio maana hapo awali tulikuwa tunaleta ufumbuzi kuhusu motisha. Motisha iliyoko nyuma ni ya kukubinafsishia mambo. Ndio sauti ya udanganyifu na kuja kuchokonoa nia ili uwe wewe uwe mbinafsi, uishi kwa fikra badala ya roho.
Ubinafsi.
Nafsi iko center. Mtu yeyote ambaye anaishi kwa fikra yake ni yule ambaye anatumia jana na kesho na leo yake, mapito yake, ili abinafsishe nafsi yake. Lakini mtu ambaye abinafsishe kwa nafsi yake, yule ambaye anaishi kwa roho ni yule ambaye anamfanya nafsi yake kuwa nuru katika fikra na kuja kuwa exhibit katika mwili. Tutafunga ukurasa kidogo kwa sababu nimeona signal imetoka. Hivyo ndo nzuri. Signal ikitoka kule tunafuatisha, badala ya kusema katisha hapo, hapana. You see, so tunamchokoza brother Jimmy, watazamaji wamefurahi, hayupo, yupo, lakini ameona ngoja niwaachie haja jamaa. Na yeye ndio ametuma hiyo dakika hizo. Tunampenda sana. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, uelewe ya kwamba kuna scenario inayofanyika na mambo tunaosema shetani, adui na kadhalika. Kazi yake kubwa ni tempter, ni mtu ya kuja kutujaribu. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anaongoza watu kusali alisema, mseme usitutie majaribuni. Maana yake hakikisha Mungu unatuwezesha tusianguke katika majaribu. Ibilisi ana kazi kubwa mno ya kuja kuhakiki wanaostahili kuitwa wana wa Mungu. Dark matters ndio muhimu zaidi katika sayansi. Mtu yeyote mwenye hekima aendi na mambo yaliyomo, anatafuta sababu. Mambo yaendi vizuri maishani mwako, inabidi utafute sababu, na sababu unapotafuta usipate jibu linaloenda sawa na mata na mambo. Ukitaka kuleta maana ya neno nchi, usiweke neno nchi ndani ya maana yake. You see that? Ukileta maana ya neno mtu, usiweke neno mtu ndani mwake.
Mtu
Kwa hiyo maana inakwenda beyond jambo. Ukitaka kupata sababu, alafu unapata sababu kwamba mtu ambaye amesababisha shida zako ni Sam Sasali, maanake Sasali naye ni jambo. Ina maana hujamaanisha, hujapata sababu. Watu wengi leo tunadhani maisha yetu hayaendi kwa sababu ya yule mwanaume, kwa sababu ya yule mwanamke, kwa sababu ya yule bosi, kwa sababu ya yule kiongozi, kwa sababu ya vyeti, kwa sababu tuna sababu nyingi ambazo zipo katika mambo. Sababu ya maisha ya mtu ni mbali na mambo. Wewe mwenyewe ni sababu kwa mambo, wewe sio jambo. Mapito ya maisha yako yanatumiwa na sauti ya udanganyifu pekee, na sauti hiyo inatumika, inaongea kama kweli, kwani ukiverify utaona mambo yote yako recorded. Namba 6 yako ni sahihi, namba 9 yako ni sahihi, namba 3 yako ni sahihi. Kwa hiyo pyramid concept ya maisha yako, Ibilisi anapotumia sauti mambo yale, unaona kuna ukweli hapo, kuna ukweli. Ndugu, hatujaja dunia hii kujiokoa, tumekuja kuishi na kutimiza. Ili uishi vyema, elewa ya kwamba Ibilisi anapoleta sauti tunayoita sauti, anakuja anatujaribu sauti, analeta fact ambazo zina maana, lakini nyuma yake ni kwa faida ya kwako pekee. Ukielewa hilo, utajifunza kuishi.
Yesu alisema anayetaka kuokoa maisha yake atayapoteza, atakayeyapoteza atayaokoa. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana tujalie next Sunday twende vyema na tuendelee kutiririka. Kumbuka somo kuu ni ukweli wa maisha. Sasa hivi tuko katika mwanga, daraja la mwanga wa akili tumeshavuka, tuko katika akili. We love you. Bwana Mungu, tunasema asante kwa uchaguzi kupita kwa usalama na mafanikio yako. Endelea kuongoza uongozi wetu kwa usawa wa mapenzi yako, na Tanzania ibarikiwe na Watanzania wote. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu, Brother Jimmy, Sam Sasali, Joseph pamoja na ndugu yetu Ezra na wengine ambao wanajificha lakini wapo.
Ezra,
Mungu akubariki daima ndugu mtazamaji mpenzi. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
sauti za ushawishi zenye udanganyifu zinakuwa zina ajenda nyuma yake. Dokta amesema hapa hata shetani anayoyaongea sio ya uongo, ni ya ukweli, yana maana, yana mantiki katika namba 6, 9 na 3. Inawezekana ukasikia jambo leo hii kutoka kwa mtu, kama mtu mwenye akili timamu, tangalia mantiki ya lile jambo katika umaana wake, ina ushawishi? Kama ina ushawishi, ina udanganyifu, na kama ina udanganyifu, ni kwa uangamifu wako mwenyewe. Shetani kazi yake ni kutujaribu kwamba tuthabiti. Kwa kadri tunavyothibitika ndivyo tunavyothibitisha kwamba tuko thabiti katika maisha yetu. Tuwapenda daima and we always love you dearly. See you next week.